Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Bwana, pambano hili limeisha kwa KO. Zakaria Mbwana amepoteza pambano hili kwa KO. Tutakwenda kuzungumza naye, naye anipe mawili matatu kwenye hili pambano lake. Zakaria, mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Bwana, kwanza pole kwa ajali ambayo imetokea leo. Haikuwa nzuri kwa upande wako siku ya leo.
Ilikuwa sijafanya sana mazoezi ya kutosha kutokana na harakati tu zingine zingine, nilikuwa mazoezi yangu yalikuwa machache, lakini nikaona sio mbaya, kwa nikacheze tu mechi ya watu kutokana hii ni mechi, ni mazoezi. Kwa hiyo nimekuja tu yani kucheza naye mdogo wangu na kumpa support.
Hili limekuwa pambano lako la ngapi?
Hili mechi yangu ya 16.
16. Kwa kupoteza kwa KO limekuwa la ngapi?
Ilikuwa leo ilikuwa mechi ya tatu, ya 4.
Ya 4. Bwana, sasa limekupa somo gani pambano la leo?
Ya leo natakiwa nifanye mazoezi kwa bidii.
Unawaahidi nini mashabiki?
Haina waambia nimerudi tena. Maana yake nitafanya mazoezi kwa bidii kwa sababu washabiki wangu wanaongea sana. Kwa sababu napoteza sana mechi.
Sawa sawa.
Kutokana na mazoezi ni machache.
Basi Zakaria, mimi nikutakie kila laheri kwenye maandalizi mapya.
Basi sawa sana.
Naam, tuko na Matthew Benedicto ambaye amempiga mtu kwa KO hapa katika viwanja vya Mrina Hall. Hakika lilikuwa ni pambano bora sana. Matthew, mambo vipi?
Safi safi.
Bwana, hongera ndugu yangu.
Naongea na wewe pia. Ongea na wewe pia.
Hongera nini tena?
Naona unatabasamu sana, umefurahi.
Angalia kamera. Bwana, naona mashabiki wako wanakupa hype ya kutosha.
Maana niliwaahidi sina cha kuwapa zaidi ya ushindi na ndio nilichokifanya kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Zaidi ya ushindi na nimewapa ushindi, wamefurahi. Keyolo ndio ya kwanza mtu amekaa. Pia mbeti ngumi kitaa lazima ulale.
Lazima ulale. Watu wamelala hapa.
Kalala.
Bwana, wote wanajiuliza, umefanya mazoezi ama mwalimu alikupa nini cha ziada mpaka umeweza kumtoa mtu kwa KO mapema sana?
So mazoezi tu, ni dozi zaidi ya mazoezi.
Zaidi ya mazoezi.
Ni zaidi ya mazoezi.
Watu wakitoka kwa huyu kocha, mabondia wote wanakuwa bora. Siri ni nini?
Huyu sio kocha. Teacher, kocha, mwalimu Ramadhani Cholila. Mangapi haya?
Matatu.
Teacher, kocha, mwalimu Ramadhani Cholila, majina matatu. Sio kocha, super kocha, kocha bora.
Anatoa mabondia bora sana.
Yes, yes.
Siri ni nini?
Yaani ni elimu ambayo anayo kwa kuta za Mwenyezi Mungu na njia ambazo ameshazipitia yeye ndo anatulisha sumu sisi wanaye.
Wewe umepigana kweli leo wewe? Mbona bado una nguvu?
Yaani ninaomba tarudi tena kama yupo mwingine.
Bwana, ndugu yangu, amepigana kweli huyu?
Ya, amepigana, kazi imeonekana.
Mbona bado ana power za kutosha, anaongea
Bado ana morali, yani hapo natamani yani hata sasa hivi bado aendelee.
bado anataka kuuma meno.
Naamini kazi yake, bondi yangu ana kazi mbovu.
Ni moja kati ya watu ambao wanakushuhudia sana kwenye mapambano ya PMBet, lakini miongoni mwa mabondia wako hawajawahi kukuangusha kwenye ulingo. Umefanikiwa vipi kimbinu kuweza kuamudu wapinzani wako?
Yani mimi najiamini kwa kifupi, kwa sababu sio huyu, kuna watoto waliokuwa nyuma. Kwa hiyo mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bado tutaendelea kupambana. Yani tuseme hivyo tu.
Mashabiki ni wengi kweli kweli hapa, jopo ni la watu wengi kweli kweli. Pengine ungetoa maneno mawili matatu kwa watu ambao wameacha shughuli zao na wamekuja kuangalia nyie.
Bwana, mimi kwanza cha kwanza napenda kuwashukuru wana wa Manzese, napenda kuwashukuru Mchawi Nini na wana msupport box yangu mpaka leo kufika hapa. Kwa hiyo mimi napenda shukrani zao na kazi yao nzuri. Mchawi Nini, kazi zao nzuri. Mimi napenda ya lile pale mchawi, mchawi, mchawi nini.
Sawa, nini?
Hii timu ya Manzese.
Una power na watu, mwalimu, una watu.
Hii timu ya nionao wengi. Ya kazi nzuri inaonekana.
Unasema haijaisha mpaka iishe.
Yaani sio ishe. Hiyo na repeat.
Bwana, huyu tumpe atufungie kipindi.
Yaani sio ishe.
Wewe funga kipindi. Anaongea sana, funga kipindi.
Yaani iwe na repeat yake. Na napenda kuwashukuru PMBet Sili T Sport Promotion kwa kuweza kunipa nafasi tena kwa mara ya tatu na nafanya vizuri tena kwa mara ya tatu kuliko ile iliyopita. Pia napenda kuwashukuru maskani yangu Mchawi Nini, napenda kuwashukuru kampani yangu ya Ubungo Makoka BS, napenda kuwashukuru watu wote ambao wanasupport JM Gym Fitness. Alhamdulillah, season 2 inafuata tena, kitu kizuri kinakuja mbele yake.
Bwana, amemaliza hivyo. Anakuambia season inayofuata ndo season ya moto kweli kweli. Mimi sijui season inayofuata itakuwaje. Hili ilikuwa ni pambano lake la tatu na ameshinda pambano lake jingine la tatu. Hapo hapo tulia.